Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, story ambazo zina trend hivi sasa ni uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kuweza kumsimamisha kwa muda usiojulikana nyota wake Jonas Gerald Mkude kutokana na masuala ya utovu wa nidhamu ambayo bado hayajawekwa bayana, na ukipita kwenye mitandao hiyo kumekuwa na watu ambao wanajaribu tu kudhania kwamba Mkude amefanya lipi na lipi ambalo limeweza kupelekea uongozi wake kuweza kumpiga nyundo mpaka pale ambapo kamati ya nidhamu italishughulikia swala lake. Sasa kila mtu pia anajaribu kueleza hichi ambacho kinajaribu kutokea, kila mtu pia akijaribu kueleza solution ya hili, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Mkude kuweza kukutana na kadhia kama hii. Ameshakutana nazo sana kwenye timu yake ya Simba. Msimu uliopita kama unakumbuka, kipindi ambacho Senzo Mazingisa anaanza kazi kama CEO, Mkude alikutana na swala kama hili hili na alikuwa na Mzambia Clatous Chota Chama, ambapo walichelewa ndege kwenda kwenye kanda ya ziwa kule ambapo walikuwa na michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na baadaye ikasemekana walikuwa wako kwenye mambo ya mujwanga, yani mambo ya ulabu, unywaji wa pombe kwenye night club moja, ndiyo sababu ambayo ilipelekea wawili hao kuweza kuchelewa, na baadaye mambo hayo yaliisha na Mkude akarejea kwenye kikosi baada ya kupewa adhabu na Senzo kipindi kile, na kisha tukaona msimu mzima akiperform vizuri bila kuwa na shaka yoyote. Msimu huu tena tukadhani mambo yale yamekwishaisha na Mkude atakuwa kwenye discipline ile ile ambayo amekuwa nayo kuanzia msimu ulivyoanza na jinsi ambavyo msimu unaendelea, lakini imekuwa tofauti, kwani uongozi wa Simba umeweza kumsimamisha kutokana na masuala ya kinidhamu. Sasa solution ni ipi? Tumsikilize Julio, ametoa solution juu ya Jonas Gerald Mkude, alafu tuangalie kama inafaa, alafu pia tuwaze kuelekea ile tarehe 6 dhidi ya Platinum FC. Julio, una suluhisho gani juu ya Jonas Gerald Mkude?
Tafuta mtu mwingine ambaye atafanya kazi kwenye position yake ili ajione yeye sio bora, kwa sababu leo yuko anasumbua. Vipi kesho akifa, itabidi atafute mtu mwingine. Kwa hiyo ni bora ikapatikanika replacement yake kabla hajatuletea matatizo zaidi.
Naam, huyo ni Julio ambaye ameweza kutoa maoni yake juu ya sakata hili la Jonas Gerald Mkude, na akipendekeza yeye viongozi wa Simba kwenye dirisha la usajili, kwa sababu bado dirisha dogo halijafungwa, waweze kutafuta nyota ambaye atakuja kuvaa viatu vya Jonas Mkude ndani ya Simba, ili endapo ataendelea na matatizo haya basi ashushwe aidha kwenye timu ya vijana ama aweze kumwagwa kabisa, waweze kumpeleka katika bench au anakalia bench kwa muda mrefu, ama pia mkataba wake ukiisha basi aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Ilikuwa ni suluhisho kutoka kwa Julio Tarantin Pereira, kocha wa zamani na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, akilizungumzia swala hili. Alikiri kwamba Jonas ni miongoni mwa wachezaji wazuri na hatari kwenye eneo la kiungo, lakini anaungana na viongozi wa Simba ambao wameweza kumfungia katika kipindi hiki, na ameweka wazi kwamba Mkude atakuwa amezingua tu kwa sababu viongozi hawawezi wakamfungia bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo hiyo ndio suluhisho kwa upande wa Julio Tarantin Pereira, huyu kocha wa zamani wa Simba, lakini pia ameshawahi kucheza nafasi ya beki katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba enzi hizo ambazo alikuwa akisakata kabumbu. So far maoni yake hayo, na pengine viongozi watayasikia na wanaweza kuyafanyia kazi kwa namna moja ama nyingine, ila hofu kubwa ya mashabiki ni kwamba Simba ina mchezo mmoja dhidi ya Ihefu Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa kesho siku ya Disemba 30, alafu baada ya hapo wana siku 5 za kujiandaa kabla ya kupambana na Platinum FC kutokea pale nchini Zimbabwe, mchezo ambao ni wa vita kama hashtag ambayo imeanzishwa na ofisa habari wa Simba, yani wa inda ama kifupi chake ni WIDA, na inatakiwa kwa namna yote liwake jua ama inyeshe mvua, Simba aweze kuvuka hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo basi swakata hili la Mkude limekuja nyakati mbaya ambapo timu inatakiwa kufuzu hatua ya makundi na mashabiki hawaoni mtu ambaye anaweza akavivaa viatu vya Mkude katika eneo la kati katika mchezo huo dhidi ya Platinum FC. Hivyo ndo jinsi ambavyo hofu imezuka, lakini pia wakati ambapo Inazuka kuhusiana na sakata hili la Jonas Gerald Mkude, wengi wakikiri kwamba pengine amefanya tukio la utovu wa nidhamu, ndio maana viongozi wa Simba wamefikia hatua hiyo. Lakini pia tuangalie upande wa pili wa shilingi, ambapo hivi karibuni pia nyota wa Simba kutokea pale nchini Ghana, namzungumzia Bernard Morrison BM3, naye pia alikumbana na sakata ambalo lilitajwa kuwa ni utovu wa nidhamu ama linaonekana kuwa ni utovu wa nidhamu kwenye macho ya wanasoka wengi, kwenye macho ya washabiki wengi wa mpira, kutokana na kauli ambazo alizisema, lakini pia ishara ya vidole ambayo Bernard Morrison aliweza kuzionesha. So far aliweza kujirekodi video fupi ambayo alizungumzia baadhi ya mashabiki ambao hawapendi yeye afanikiwe katika kikosi cha Simba, kisha mwishowe akaweza kuonesha alama ya kidole cha kati, alama ambayo inatafsiriwa kwamba ni lugha ya matusi ama ni ishara ya matusi kwa mashabiki hao ambao hawamtakii mema Bernard Morrison. Ni kitu ambacho kwa upande wa wachambuzi wengi wa soka walisema ni tukio ambalo ni la utovu wa nidhamu na lilitakiwa lichukuliwe hatua stahiki. Wakati ambapo Morrison amefanya vile, alijaribu kutafutwa mwenyekiti wa bodi ya ligi ndugu Steven Mguto, naye aliweza kulizungumzia na akasema yeye personally ama binafsi yake yeye hajaweza kuiona video hiyo ya Morrison akionyesha ishara hizo, lakini kama zipo video hizo Morrison akionyesha ishara za matusi, basi ilibidi viongozi wa Simba waanze kumshughulikia kwanza, kisha ndipo hapo sakata linaweza kufika kwenye kamati ya nidhamu ya TFF ama bodi ya ligi, wao wakipelekewa, alisema wataliforward kwenda kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF. Lakini tangu Morrison aweze kuonesha ishara zile, hakuna tamko lolote ndani ya Simba ambalo limeweza kutoka, hakuna onyo lolote ama adhabu yoyote ambayo imetangazwa kwa upande wa Bernard Morrison. Lakini hili la Mkude, kwa mashabiki wapenda soka hawajajua Mkude amefanya nini na ameweza kutangazwa kwenye mtandao wa kijamii wa klabu ya Simba, na ikiwa ni taarifa rasmi kuhusiana na Mkude kuweza kusimamishwa. Wengi wamelichukulia kwa namna mbili tofauti. Namna ya kwanza, uongozi unataka mashabiki wajue kwamba Mkude ana nidhamu na anaichomea klabu ya Simba kutokana na misingi ya kinidhamu ambayo wameweza kujiwekea. Kwa hiyo akiwekwa public, pengine inaweza ikawa ni namna pekee ya Mkude kuweza kubadilika, kwa sababu mashabiki sasa watakuwa wanajua tabia zake. Kwa hiyo mashabiki sidhani kama Mkude angependa kuwaangusha mashabiki zake ama mashabiki wa Simba ambao wanamuaminia sana wakati ambapo wanaitumikia klabu yao. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, watu wengi wamefikiri kwamba Mkude kuanikwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii na taarifa kutolewa hivyo kwenye kurasa rasmi wa klabu ya soka ya Simba ni kama kumdhalilisha. Haya mambo yangeweza kumalizwa ndani kwa ndani, kwa sababu kama tunavyojua kila taasisi ina namna yake ya kusolve matatizo ya kinidhamu pale ambapo yanaweza kutokea. Kuna watu wanachelewa pengine kambini, kuna wengine wanachelewa kuripoti kwenye mazoezi, kuna wengine wanachelewa kuripoti siku ya match day na vitu vingine kama hivyo. Hata vilabu vikubwa barani Ulaya wana sheria, taratibu na kanuni kama hizo endapo mchezaji atakutwa na baadhi ya makosa. Kama hivi juzi tulishuhudia nahodha wa Aston Villa Jack Grealish akionekana hadharani amelewa tilalila na anashindwa hadi kutembea, na aliweza kupigwa faini pia kwa kuendesha gari vibaya kutokana na ulevi wa pombe. Kwa hiyo Aston Villa lazima walichukua hatua juu ya nahodha wao, lakini haikuwekwa public kwamba Aston Villa walichukua hatua 1 2 3 juu ya nahodha wao Jack Grealish. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia ya Aston Villa na hii ni njia ya Simba ambayo wameweza kuitumia juu ya kusolve sakata hili la Jonas Gerald Mkude, na ndo namna ambazo kila klabu inajiendesha kwa mfumo wake. Kwa hiyo mtazamo, kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake, lakini pengine uongozi wa Simba wao wameona njia hii, methodology hii ya kutoa taarifa kwa umma juu ya sakata la nidhamu la Jonas Gerald Mkude linapaswa liwe hivyo, na ndo jinsi ambavyo wameamua kulihendo. Kwa hiyo solution, sijui watakuja na solution gani, kwa sababu kiu ya wanasimba ni kumuona huyu mwamba akirejea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu anaonekana Kuwa ni mfalme wa dimba la kati ambalo anaweza kulicheza. So far hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo. Nahitaji na wewe unipe mawazo yako, tushare pamoja hizi njia ambazo Simba wameweza kuamua kutumia katika kulihendo sakata hili la Jonas Gerald Mkude ambalo linatajwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Nipe kwanza mawazo yako, unazungumziaje Mkude kuweza kufungiwa ili hali Morison alionyesha ishara zile na uongozi wa Simba bado haujachukua hatua zozote, lakini pia unahisi ni sahihi Simba walivyofanya kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.